Kuomba. Mtakatifu, Mfalme, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, wewe ndiye Mungu, hakuna zaidi yako, uliyetupa kuona mema katika Kristo Yesu ili tukapate kuishi maisha kupendezayo wewe, uliyetutoa katika mauti ukatuingiza uzimani, ukatuondoa katika hukumu, ukatuondoa katika dhambi, ukatuondoa katika umaskini na laana, ukatuunganisha katika utukufu na katika nguvu na katika uweza na katika neno lako, ili Mungu tukayaishi mambo ambayo hawakuweza kuyaishi wengine katika nyakati za miaka iliyopita, lakini katika nyakati hizi umetufunulia sisi tukupendao, ili tukapata kuyafanya mapenzi yako. Neema yako ni kubwa hata katika uwepo huu. Tunapoenda kuyasikiliza maneno yako matakatifu, tunaomba uwezo wa kusikia kwetu na uelewa wetu, e Mungu, ukapate kufunguliwa katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Praise team, asante. Praise team, nilitazamia nitakuja nisikie praise mkiimba, nafurahia jinsi mnavyoimba. Nimemwambia mchungaji, ninyi ni waimbaji wazuri, kwa hiyo itabidi nitafute njia ya kuwahamisha hapa. Mnanibariki sana jamani. Hii timu ya praise tuwape makofi mazuri. Neema hii iendelee kuwa kubwa kwenu, na Bwana amwage mafuta mengi zaidi juu yenu kwa hii kazi nzuri mnayoifanya. Tangu nimeanza kuwaona siku ya kwanza, mmegusa sana moyo wangu. Mungu awabariki sana. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie shalom. Geukia na mwingine mwambie shalom. Hallelujah. Shalom ni salamu ya kibibilia. Haipo kama ni ya kidhehebu, lakini ni maandiko. Malaika walimwambia Mariam siku ile, Shalom Mariam, umepewa neema. Kwa Kiswahili mnasema salamu Mariam, kwa Kiyahudi shalom. Na salamu ni kwa Kiarabu, sio Kiswahili, ni Kiarabu, maana yake peace, amani iwe nawe. Sasa kwa Kiebrania tunasema shalom, shalom, shalom. Shalom maana yake ni kila kitu kitakachokuwa kinataka kukuletea huzuni kiharibike. Chochote ambacho kinasababisha moyo wako usifurahi kinaangamizwa na ile neno inaitwa sha. Ile neno sha maana yake haribu au vunja vunja. Kwa hiyo chochote kitakachokuletea usiwe na hela kiharibiwe. Sema amen. Maana shalom maana yake ni afya. Shalom maana yake umesamehewa dhambi. Shalom maana yake unayo pesa mfukoni. Muulize mwenzako, unayo shalom? Wangapi wanayo shalom leo? Hallelujah. Yes. Tunayo shalom. Sema amen. Mimi binafsi ninayo furaha kubwa sana, nimebarikiwa sana na semina hii, na kwa kweli moyo wangu umewapenda mno. Najisikia kutamani sana nibaki hapa sana, lakini nasikia sana, yani moyo wangu, nasema kweli kutoka moyoni. Yani huu ni ukweli, kwa sababu kitu kimoja tu nimenenepa tu baada ya kuja hapa. Yani nimehisi tu nataka nimuone dokta kesho aniambie niongeze uzito au niendelee kupunguza. Maana nimeona afya imezidi. Sijajua kwa nini imezidi kwa haraka hivi. Ni kwa sababu imenipa kicheko moyoni. Nimesikia furaha sana moyoni mwangu. Hallelujah. Wale wanaompenda Yesu waseme amen. Ndugu zangu, tunakumbuka somo letu. Tunatafuta imani inayoweza kutupa mabadiliko, imani yenye kuleta tofauti ya maisha, yenye majibu, imani isiyotucheleweshea maisha. Haleluya. Na tukasema tu kwenye Waebrania 11 tulianza pale, lakini nikaweka msingi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Kwenye ile Warumi 10 inazungumzia tu imani chanzo chake ni kusikia. Na inayozungumzia hiyo imani inaita ni kusikia kutokana na neno La Kristo. Kwa hiyo pale panapoitwa neno la Kristo ndipo penye msingi mkubwa tunaoishi leo. Haleluya. Nikakwambia agano la kale ni neno la Mungu. Na maana neno la Mungu kwa Kiyahudi ni unabii. Na tafsiri ya neno unabii ni ahadi. Naeleweka watu wa Mungu eh? Najua hiyo wengi hawakuweza kuelewa kwa jinsi inavyoonekana. Kila mtu anasema tu mimi naamini unabii, lakini ukisema unabii unaamini ahadi. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Na hata na mimi naamini unabii. Naamini ahadi za Mungu ni kweli. Lakini pia Mungu hawezi kubaki na ahadi. Yeye ni mtimizaji. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Alichokiahidi lazima atoe, afanye. Katika kutoa yeye alikuwa hawezi kuja kama Mungu roho akaishi katika roho akatuokoa, hawezi. Lazima atafute mwili. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Ili atimize aliyoahidi anatakiwa apate mwili. Sasa hakuweza kupata mwili kwenye agano la kale wenye damu. Kwa hiyo alikuwa anachukua mwili au maumbo ya kibinadamu akiwatokea watu zamani katika agano la kale kama alivyokuwa akitokea kina Abrahamu. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Ule mwili uliokuwa akiutumia zamani akiwatokea wale watu wa zamani ulikuwa hauna damu. Kwa hiyo ilimlazimu autafute mwili awe na damu. Akishakuwa na mwili wa damu, sasa hapo ndipo atakapoweza kuingia katikati ya maisha ya mwenye dhambi akamkomboa mwenye dhambi, kwa sababu sasa ameshapata mwili wenye damu. Na ile damu yake ndiyo inaenda kutukomboa. Naeleweka watu wa Mungu eh? Angelikuwa rohoni hawezi akatoa msamaha, kwa sababu kwenye damu ipi? Kwenye damu ipi anaweza akatoa msamaha? Kwa sababu damu ya wanyama haikuweza kuondoa dhambi kabisa. Tuko pamoja? Nasikiliza watu wa Mungu eh? Damu ya wanyama waliokuwa wakichinja zamani kutoa sadaka ya kuteketezwa na kunyunyuziwa mpaka madhabahuni kule patakatifu haikuwahi kuondoa dhambi kabisa. Na ndiyo maana ilikuwa inafanywa kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, maana ile dhambi bado ipo na ukumbusho wa dhambi bado upo. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Na ukumbusho wa nini? Wa dhambi haiwezi kufutika. Sasa ili Mungu aweze kutuokoa, ili Mungu aweze kuleta msamaha, ilibidi sasa na tofauti ya agano libadilike. Agano lilokuwa la kwanza la wanyama wakichinjwa na kuweza kunyunyuzia wa watu, wakitamkiwa umesamehewa, lakini msamaha unatokea kwenye lugha, lakini bado kosa halijawahi kuondoka. Maandiko yanasema kwenye lile agano kusingekuwa na upungufu, lisingekuja agano lingine la pili. Kwa hiyo hili limekuja kwa sababu lile la kwanza halikuwafaa, halikuwakamilisha walioamini. Lakini limekuja hili la pili ambalo sasa ni lina damu tofauti. Kwenye hiyo damu sasa ndio dhambi inapoondolewa kabisa kwa kila aminie. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Na asili ya dhambi ilipoingia ndani ya mwanadamu, iliingia kwenye asili ya vinasaba vya mwanadamu. Ndani ya vinasaba vya binadamu ndipo mahali ambapo Adamu alipokula tunda. Adamu alipokula tunda, ikasadikika na uzao wake nao wametenda dhambi. Kwa hiyo tukawa warithi wa kosa la mtu wa kwanza aliye na damu, alikuwa anaitwa Adamu. Si sawa sawa? Alikuwa anaitwa nani? Adamu. Alikuwa ni mtu wa kwanza. Na huyu mtu wa kwanza ni kwa sababu alikuwa anayo damu, ndio maana anaitwa Adamu. Mnaelewa watu wa Mungu? Ukiondoa neno a unapata damu. Neno damu ndo hilo la Kiswahili, damu nilionayo mimi, ukinikata inatoka rangi huku ndani nyekundu, inaitwa damu. Ni Kiyahudi damu. Kiswahili naye tukachukua damu, Kizungu akaita blood. Tunaenda sawa? Sasa alipokula yule, damu yake ikapokea kosa. Kila aliyezaliwa na huyo mtu wanaitwa wanadamu, si ndio? Wana wa Adamu, wana wanadamu. Bwana asifiwe.
Kila aliyezaliwa na mwanaume na mwanaume yule wa kwanza, wote wametenda dhambi. Tunaenda sawa? Hata kiwa huko tumboni mwa mama yake hajazaliwa ni mwenye dhambi, kwa sababu ya damu. Si kwa sababu ametenda, ni kwa sababu baba yake Adam, ile damu yake ilishaharibika. Kwenye ile damu ndipo mahali ambapo dhambi imekaa. Jinsi ya kuiondoa haiwezekani. Ndio maana walitafuta damu nyingine ikawa ya wanyama, lakini haikuweza kuondoa. Si sawa sawa? Bwana asifiwe. Lugha ni rahisi inayoongea. Wangapi wananisikiliza wananielewa kidogo? Kidogo wananielewa. Wengine wanafikiri dhambi iko rohoni. Hapana, ingekuwa rohoni ingebidi wote tuwe rohoni. Lakini tuko mwilini. Na ile asili ya dhambi iko ndani ya umu. Yule mtu wa mwili aliyekula. Matokeo yake ule uungu wa Mungu, ule umbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, ukawekwa ndani ya huyu mtu wa udongo huyu. Amen. Ukawekwa ndani ya hiyo vinasaba vya mwanadamu, DNA yake. Ndani mle Mungu kwenye ile DNA alijiandika yeye. Alijiandika jina lake ndani ya DNA ya binadamu. Bwana asifiwe. Waliokuwa wataalamu wa kisayansi wamekuja kugundua kwenye DNA ya binadamu kulikuwa na namba. Wakifanya utafiti wanapata na aina fulani ya namba, hesabu fulani ya namba. Katika hizo namba wanapata 10 5 6 5. 10 5 6 5. Naeleweka eh? Wanagundua hii ni DNA ya kibinadamu. Na DNA zingine za watu za wanyama ni tofauti, lakini ya kibinadamu wanaipata kwenye hiyo eneo la namba. Sasa ile namba 10 5 6, hebu tuongee pamoja. Hebu sema 10 5 6 5. Ni namba 4 tu, 10 5 6 5. Hiyo namba kwa Kiyahudi sasa tafsiri yake ni nini? Kiyahudi alfabeti pia ni namba. Amen. Alfabeti pia ni hesabu ya namba. Haleluya. Ukiandika alfabeti za Kiyahudi unaandika namba pia. Kwa hiyo ukiandika 10 umeandika namba ya Yudi, inaitwa Yudi. Amen. Ama mahali pengine unasema Yodi. Kwa Kiswahili tukiandika kwa Kiswahili inaitwa Yodi. Bwana asifiwe. Ukiandika 5 unaandika he, yani H. Ile Yudi unaandika Y. Bwana Yesu asifiwe. Ile Y ile ni namba ya 10. Y ni 10 ya Kiyahudi. 5 ni H ya Kiyahudi. He. Haleluya. Hebu sema Yudi. Sema he. Ili ukisema he unatafutia huko he. Haleluya. Hebu sema he. Ukienda kwenye 6 unaandika V au W. Tunaelewana watu wa Mungu eh? V au W. Ile ni namba 6. Naitwa Vav. Kwa Kiyahudi wanaita Vav. Na ile 5 ya mwisho tena he. Ukiandika vizuri, hebu andika W, andika Y, andika Y, W, andika Y H, Y H, W H. Unapata nini pale? Yahweh. Unapata nini? Yahweh. Kwa hiyo Mungu alijiandika huku Yahweh. Ndio maana mnamwabudu Mungu na wanyama hawezi kuabudu. Ndio maana Mungu alikuwa anaweza kukaa na binadamu kwa sababu alijiandika ndani ya binadamu. Ndio maana kuna uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana kuna hofu ya Mungu ndani ya mwanadamu kwa sababu ile Mungu alijiumba jina lake ndani yetu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo dhambi ilipoingia ili corrupt lile jina, ile namba, ikaingia uchafu.
Ile dhambi ikachafua, kukawa hakuna fellowship ya mwanadamu na Mungu, hakuna kumuona Mungu tena. Wakati walikuwa wanakutana kwenye bustani ya Eden. Bwana asifiwe. Na walikuwa wanakaa vizuri, lakini dhambi ilipoingia mwanadamu alikimbia. Akajiona yuko uchi, maana ile jina limechafuka mle ndani. Nasikiliza watu wa Mungu, eh? Kwenye hilo eneo mwanadamu akaitwa mwenye dhambi. Akapoteza utukufu wa Mungu. Akapoteza ile fellowship na Mungu. Sasa ikaja ahadi ya Mungu kuja duniani. Ikaja ahadi ya Mungu kuja duniani ili kumkomboa huyu mwanadamu waendelee kuwa na fellowship. Mungu akasema ataleta mzao mwingine, badala huyu Adam ataleta mwanaume mwingine. Huyo mwanaume ataitwa mzao wa mwanamke, hataitwa mzao wa mwanaume. Maana kwa huyu mwanaume mtu wa kwanza dhambi ikaingia. Naeleweka watu wa Mungu? Jamani, wanaume ndio wanaobeba mbegu ya uzazi. Sawa sawa watu wa Mungu, eh? Sasa huyu mwanaume aliyekuwa amekosa, amefanya dhambi, mbegu yake inayo dhambi, kile kinachozaliwa kina dhambi, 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 dhambi. Naeleweka hii lugha? Bwana asifiwe. Sasa ili uje ukombozi, lazima aje mwanaume mwingine ambayo damu yake haipo katika asilia ya huyu wa kwanza. Ndio maana anakuja Mungu anasema nitaleta mzao wa mwanamke. Mwanamke sio wa kwanza, mwanaume ndio wa kwanza. Ndio maana mwanamke hana jina Adamu. Amen. Sema amen. Adamu manake alif daliti mem. Alif Adam, alif daliti mem. Adamu kwa Kiyahudi. Alifu wa kwanza, daliti njia, mem, mem ni kimiminiko. Ukichanganya alif daliti mem unapata Adamu. Ukiondoa a unapata daliti mem. Na ukiandika ile unapata damu. Na ukiangalia tafsiri ya daliti manake njia. Amen. Kwa hiyo huyu mtu wa kwanza kwa njia ya damu yake katuingiza mautini. Halo. Huyu mtu wa kwanza Adamu kwa njia ya damu yake katuingiza mautini, wote tumekufa. Bwana asifiwe. Lakini amekuja mwanaume mwingine naye anaitwa Adamu wa mwisho. Watu nafikiri tunajua hiyo. Adamu wa pili, Adamu wa mwisho. Huyu hakuzaliwa na mwanaume Yusufu. Mariamu alikuwa bikira. Akaambiwa tazama utazaa mtoto mwanamume. Haleluya. Kwa hiyo huyu mwanaume akazuiliwa, hakuweza kufanya lolote, akaambiwa tu mimba alionayo huyu ni ya Roho Mtakatifu. Halo. Neno akafanyika mwili, sio Adamu akampa mimba Mariam. Bwana asifiwe. Ili tumpate mwanaume anaitwa Adamu mwingine ambaye kwa damu yake sasa atatutoa mautini atuingize uzimani. Pigie Yesu makofi mazuri. Na ndio maana tunazaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo. Piga kelele, sema amen. Sio kwa asili ya dhambi ya yule mtu wa kwanza, hii ni mbegu nyingine. Ndio maana tuna ujasiri tunapoinuka katika imani hii, tunautangazia ulimwengu tumeushinda kwa sababu ya hiyo damu. Kwa sababu ya nini? Tunatangazia ulimwengu kwamba sisi ni washindi, na sio washindi tu, sisi ni watawala. Sio washindi tu, lakini tunatawala au tunamiliki. Naomba nikupe maandiko kwa haraka. Mwangalie jirani yako, muulize, umezaliwa mara ya pili wewe? Mwambie kama umezaliwa mara ya pili usizubae sasa. Hiki ni kipindi cha kutawala. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11.
Hao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno.
Hebu anza mstari wa 10 hapo. Mstari wa 10 hapo kidogo kuna vita vilipigwa, alafu sasa huyu shetani akatupwa huko chini.
Nikasikia sauti.
Kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda
11, nao wakamshinda.
kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hawakupenda maisha yao. Nataka uchukue ile andiko, tumemshinda kwa damu. Piga kelele, sema nimemshinda kwa damu hii. Ongeza sauti, sema kwa damu ya mwana kondoo. Sema ninayo damu ya Yesu katika maisha yangu. Piga kelele, sema nina damu ya Yesu juu yangu na juu ya watoto wangu. Si mnakumbuka Wayahudi walisema hivyo? Walimwambia Pilato, sisi tunataka damu yake ije juu yetu na watoto. Na watu wengine wanasema Wayahudi bwana ndio maana wanateseka, walisema damu ya Yesu ije juu yao. Sasa ulitaka tuje damu ya Yesu ije iende wapi? Damu ndiyo inayoleta ushindi, sema amen, amen. Damu inayenena mema, sema amen. Damu inayookoa, sema amen. Damu inayoweza kutakasa dhambi, sema amen. Mko pamoja na mimi? Wangapi wanajiombea damu ya Yesu ije juu yake? Wote. Kwa hiyo mmeingia kwenye kundi la Wayahudi. Mnajua maana yake? Baraba aachiwe au Yesu asulubiwe? Wewe unachagua nani asulubiwe? Huku huku Baraba aende wapi? Baraba aachiwe au? Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ndo Baraba. Kuna watu wanatafuta Baraba mwingine, wakati wewe ndo Baraba. Unatakiwa wewe uondolewe dhambini, uondolewe kwenye hukumu, uondolewe mautini. Yesu achukue dhambi yako, aingie kwenye hukumu yako, aingie kwenye mauti yako, yeye afe badala yako. Piga kelele, sema nimempata Mwokozi. Hiyo ndo sababu imani lazima ibadilishwe kutoka kwenye ile ya kwanza ingie imani nyingine katika neno la Kristo. Na lazima tuwe na uthibitisho imani imebadilika ili ahadi itolewe. Amen. Wagalatia sura ya 3. Imani lazima ibadilike. Sema amen. Wana wa Mungu mpo hapa? 3:22. Soma mpaka nitakapokuambia.
Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ili ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Amen.
Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Imekuja, hatuko tena chini yake. Mmekuwa wana
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warisi sawasawa na ahadi.
Ni wa Kristo, mmekuwa uzao na warithi sawa sawa. Anasema hapa, basi andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi. Agano la Kale hamwezi kupewa, hamwezi kupewa ahadi. Amen. Sema amina, amina. Makusudi hao waaminio leo wanaomwamini Yesu wapewe, mnasikia hii lugha jamani? Wapewe nini? Ile ahadi walioisubiri wale wazee zamani mpaka wakafa hawajapata. Bwana asifiwe. Makusudi wewe upate huo msamaha, upate uzima wa milele, upate afya. Piga kelele, sema nimepewa ahadi. Anasema makusudi waaminio wapewe ile ahadi kwa imani iliyo katika Yesu Kristo.
Wow. Ninawashangaa sana. Yaani Wayahudi wenzangu miaka yote wamesota, hawakupata hiyo ahadi. Mpaka Yesu amekuja, alafu nyie mmepewa kirahisi. Muulize jirani yako, hukusota lakini umepewa tayari. Halo? Mwangalie jirani yako, mwambie hauna cha kumdai Mungu tena. Ulishalipwa, ulishasaidiwa, ulishaponywa, ulishabarikiwa, ulishasamehewa. Yaani kiurahisi hivi tu hivi jamani, hivi tu. Kwa njia ya imani hivi tu, hivi tu. Halafu bado uelewi. Biblia inasema aliyeamini hahukumiwi. Ametoka mautini, ameingia uzimani. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa kuwa hakuamini jina la mwana pekee wa Baba. Bali wale wote waliomwamini wametoka mautini. Hivi tu. Geuka jirani yako mwambie hivi vitu. Unakula raha tu bure hivyo hivi, bila msoto. Mwambie jirani yako bila mateso yoyote. Haleluya. Unajua naongea hivi, wewe ukuelewa kwamba ulishapewa ahadi. Huna mahali pa kumwambia Mungu nakudai. Zamani Mungu alipokuwa kabla hajatoa alisema nikumbusheni mpewe haki yenu. Si alisema nikumbusheni? Njoo tusemezane. Si ndio eh? Watu walikuwa wanamdai Mungu mpaka Mungu akasema nikumbushe. Mpaka ikafika mahali wakakata tamaa. Ndio maana Yesu akasema sasa msidhani ya kwamba nimelikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiza. Haleluya. Piga kelele, sema amen. Sema jina lake limeandikwa ndani yangu. Sema saa hii anakaa ndani yangu. Anaishi akiwa ndani yangu. Haleluya. Piga kelele, sema dhambi ilishaondolewa. Fungua Wakolosai 2:14 na 15. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 15. Nisaidie kuweka microphone vizuri sauti wasikie.
Akiisha kuifuata ile hati,
Akiisha kuifuta ile hati.
akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Pigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Ione hiyo picha. Yesu aliifuta ile hati ndani yenu iliyokuwa ikitushitaki. Wow. Iliyokuwa na hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu. Jamani, tunaenda sawa? Yaani nyinyi sio watuhumiwa, nyinyi ni mlishahukumiwa. Hamko maabusu zamani hizo. Mlikuwa tayari mmeshakufa nyie, mmeshaingia hukumuni. Haleluya. Bwana asifiwe. Baraba alishaingia hukumuni, alishaandikiwa kifo. Tunaelewana watu wa Mungu? Yesu ndo akaingia, Baraba atoke, badala Baraba kufa. Isaka alishaandikiwa kufa. Na Abrahamu alishajua huyu ni marehemu mtarajiwa sahihi, lakini Isaka hajui. Anatengeneza madhabahu, anamwambia baba, iko wapi sadaka ya kuteketezwa? Baba anamwambia Mungu atajipatia. Isaka akamwamini Mungu atajipatia kwa sababu baba yake anasemaga na Mungu. Anamweka madhabahuni, bado Isaka anaamini Bwana atajipatia. Anaondolewa madhabahuni kwenye kifo, anachukuliwa mnyama, anawekwa kondoo juu ya madhabahu, ambaye sio Abrahamu amemtafuta, ni wa Mungu. Kwa Wayahudi yule kondoo wa Mungu hatafutwagi Popote, hayupo popote. Ndio maana kule porini hamnaga kondoo. Kuna ng'ombe wa pori kule wanaitwa nyati, kuna mambogo wale, kuna mambuzi pori kule, kuna mapunda yaliyoko kule, kuna mbwa wa porini kule, lakini kondoo hatuna porini. Kwa hiyo Yesu alipatikana huko. Sema amen, amen. Wayahudi wametafuta kumjua huyo aliyechinjwa na Abrahamu ni nani? Maana unajua si mnyama wa kawaida huyo. Kwenye kila masinagoge walikuwa wanamuuliza kila mtu, tuonyeshe kama utamuona huyo kondoo na sisi tupate kuokolewa kwa damu yake kama Isaka baba yetu alivyookolewa. Tunaelewana watu wa Mungu? Amen. Waliulizana sana, kama vile wanavyomuuliza yule njiwa aliyekuwa kwenye safina ya Nuhu. Baada ya safina mvua kuisha na kukoma, Nuhu alifungua madirisha. Hakufungua mlango, alifungua madirisha, akamtoa kunguru. Kunguru akaenda ili atafute mahali Israeli wana wa Nuhu watajenga nyumba zao wapi, wataweka makazi yao wapi, watapata wapi mahali ambapo hawatahukumiwa. Tunaelewana eh? Kunguru akaenda akakosa mahali pa kutua, akarudi kwenye safina. Nuhu akampokea, akaona huyu hana mahali pa kutuonyesha. Akakaa siku 7, akafungua tena dirisha, akamtoa ua, akaenda naye, akaenda huyo huyo, akarudi na tawi la mdomoni la mzeituni, la mzeituni mdomoni. Nuhu akafurahi kwamba sasa tumepata ishara ya mahali pa kuishi. Haleluya. Sema amen, amen. Ilikuwa ni mzeituni au mzabibu sijui, mzeituni sikumbuki, lakini mzeituni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Yesu ana miti miwili anachukuliwa nayo, kuna mzeituni na mzabibu. Bwana asifiwe. Mzeituni kwa ajili ya mafuta na mzabibu kwa ajili ya damu. Haleluya. Sema amen. Mafuta maana yake Kristo, mzeituni maana yake Kristo, ni Yesu mti wa mafuta. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo huyo mti wa mafuta yuko wapi ambaye atakapokuja atafanyika dhambi kwa ajili yetu, tutapata msamaha? Kwa hiyo yule huwa akarudi na huo mzeituni mdomoni, akafunga tena dirisha Nuhu, akasubiri tena siku 7, akamtoa tena yule ua, aende sasa awaonyeshe mali alichuma hilo tawi. Tunaelewana watu wa Mungu? Walipomtoa yule huwa hakurudi, alienda moja kwa moja. Kwa hiyo Nuhu na watoto wake wakamfuata kutafuta ameenda wapi, hawakumuona. Walikuja kumuona siku ile Yohana Mbatizaji anambatiza Yesu Jordan, mbingu ikafunguka, yule ua. Wana wa Israeli wakajua, yule tunayemtafuta huyu, mahali ambapo sasa tutakaa na tutakuwa salama, hatutahukumiwa tena, huyu hapa. Haleluya. Na wakati huo huo Yohana Mbatizaji anasema, tazameni mwana kondoo yule baba yenu aliyemchinja Abrahamu, Isaka akaokolewa. Halo. Ndio maana hapa anasema akaifuta ile hati ya mashitaka iliyokuwa ikitushitaki, iliyokuwa na wadui kwetu na hukumu zake, akaiondoa. Piga kelele, sema imeondolewa, isiwepo tena. Ndio maandiko yameandika hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo nguvu ya hiyo damu. Haleluya. Nyanyua mkono juu namna hii, sema hawaniwezi kwa lolote. Sema nimeshapewa ile ahadi, msamaha wa dhambi na uzima wa milele katika maisha yangu, hakuna atakayenishitaki. Amen. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Ukielewa hiyo imani hiyo, hiki kipande kadogo, maisha hapa duniani unaishi. Issue ni kutokuelewa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kukosa maarifa ndio kuna tatizo kubwa kwetu, maana hatujishughulishi na kutaka kujua.
Tunashughulishwa na mambo mengine yasiyo muhimu, lakini eneo lako la haki unakosa kulijua. Hebu sema, imefutwa ile hati iliyokuwa imeandikwa na hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Maandiko yakasema tena ule mstari wa 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Lile neno anamaanisha akati ameshafuta mashtaka yetu. Haleluya. Akati ameondoa kwenye asili ile ya Adamu wa kwanza, jina lake likatokea tena kwa damu yake. Amen. Uhai wa Mungu ukatokea tena, Yawe ikaandikwa, ikasomeka. Tukaweza sasa sio kukaa mbali na Mungu, sasa tumeweza kumkaribia. Tunaishi na yeye sahihi. Hatuna hofu tena, na mbinguni imekuwa ni kwetu tayari. Uzima wa milele ni wetu tayari. Shetani hana mamlaka na sisi kwa asilimia mia. Asilimia mia. Anasema kwenye mstari wa 15, akazivua enzi. Yaani akauondoa utawala. Utawala, enzi, dominion. Haleluya. Akauondoa utawala wa shetani ndani yangu, na mamlaka aliyokuwa nayo shetani ndani yangu akaiondoa. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Hebu nyanyua mkono juu namna hii, sema shetani hana mahali ndani ya maisha yangu, wala hana mamlaka, hana mahali pa kutawala, wala kunimiliki, wala kunitakia mabaya. Hawezi akanitakia mabaya, hana mamlaka. Yaani kwenye hilo eneo, Mungu wewe. Mwambie mwenzako Yesu akashangilia. Biblia inasema akashangilia katika msalaba, akashangilia. Anashangilia nini? Ni wewe hautaonewa na adui tena. Ni wewe wachawi hawataloga maisha yako tena. Ni wewe kila kinachopangwa kuzimuni hakitakupata tena. Piga kelele, sema hawaniwezi. Kitabu kimefutwa, alafu kimeondolewa kisiwepo. Sasa ole wao. Mnisikilize tu vizuri. Mimi nampambanisha adui yako na Mungu. Ole wa mtu aende kwenye ardhi ya nchi aandike Josephine hataolewa. Mungu wangu wewe. Aandike kwenye ukuta mahali, aandike kwenye karatasi mahali, aandike mahali popote, hautafanikiwa. Hayo mashitaka unayoyaandika yanamrudia yeye mwenyewe. Yanamrudia yeye, yanamrudia mzaliwa wake wa kwanza, yatawarudia mpaka wajukuu, maana Mungu alishavua mamlaka, hawana tena. Ndio maana maandiko yanasema atakaye kubariki wewe ameshabarikiwa, na atakaye kulaani amelaaniwa. Mwangalie jirani yako, mwambie tabasamu sasa. Unahuzunika na nini? Maana huna adui wa kukutokoa, hamna adui wa kukuchokoza tena. Nyanyua mkono juu, sema hajazaliwa adui tena, na atakayetokea atakufa kabla. Haleluya! Haleluya! Woo! Hey! Akamvua enzi na mamlaka, akamwondoa kwenye utawala ndani yangu. Hana mahali. Nakwambia hivi, trust me, utasafiri duniani hapa, utasafiri, ajali zitatokea. Si wanapangaga barabarani ajali? Si wanapangaga mitego yao? Itawakamata wao, itawakamata wao. Hautaingia barabarani kwenye ajali yoyote. Wakipanga accident wanakufa wao. Piga kelele, sema hawaniwezi. Hey! Hawana kitu kinachoitwa power, hawana authority, Hawana license. Wana wa Mungu mpo hapa? Hebu sema tukamshinda kwa damu. Anawashitaki wengine, lakini mimi nimemshinda. Atawaonea wengine, hapa hawezi. Piga kelele, sema hapa hawezi. Piga kelele, sema kwenye kazi yangu hawezi. Piga kelele kwenye usingizi hawezi. Unatakiwa ulale, usinzie. Kuna kulala na kusinzia, zote mbili. Mwambie mwenzako kusinzia ni poa na kulala ni poa. Maana usingizi anampaga mpenzi wake. Usingizi kama wa mtoto, si usingizi ni kama wa mtoto. Mwambie mwenzako sinzia na ulale. Fanya hivi, ulale na usinzie. Maana huwezi kusinzia bila kulala. Unalala kwanza alafu unasinzia. Zile ndoto hazitarudi, sema amen amen. Zile ndoto zile. Hakuna watu wananikera kama Wakristo wanaponiambia nimeota. Nimeota ni mtumishi, nimeota niko shule ya msingi. Mtumishi, nimeota nimerudi kule kwetu zamani kule. Na naona hiyo ndoto kila wakati, kila wakati. Nani anaweza kampa adui yangu uwezo wa kuconnect waya ukaleta mawasiliano kwenye akili yangu? Kule nilikuwa kijijini zamani, naenda shuleni napigwa na mvua, na mwalimu anasema umechelewa, toka nje ya darasa langu. Na mtumishi niombee, naota kila siku nafukuzwa darasani. Mwambie mwenzako hiyo ndoto haitarudi. Yaani kuna watu wanateswa na ndoto hapa, alafu hizo ndoto zinakuja kuwatokea kwa maisha yao hayaendi vizuri. Mwambie hautaotea ndoto tena. Katika jina la Yesu sema nafuta ndoto zote walioyaandika kuhusu mimi, yamewarudia wao, hayatatokea kwenye maisha yangu. Weka mkono kichwani, sema juu ya kichwa changu nimetiwa mafuta mabichi ya utawala, sio kutawaliwa na adui. Amen. Soma Ufunuo wa Yohana. Soma Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Wana wa Mungu mpo vizuri hapa? Upande huu umekuwa kimya sana, au ni wapole? Huko wamekuwa wapole sana, ni wasikilizaji wapole. Haleluya. Heri wapole wako huku. Yaani huku sijui wanakaa vizuri, wananisikiliza. Najua hakuna mtu ambaye amesahau kitu naongea hapa. Mfungua Ufunuo wa Yohana 5 sura 5 mstari wa 8, 9 na 10.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Hicho kitabu, pigia Yesu makofi mazuri. Kulikuwa na kitabu ambacho hakuna mtu anaweza akakitazama mbinguni wala duniani wala chini ya nchi. Sio kukitazama tu, hata kukifungua. Kwa hiyo pakatokea malaika mmoja akapita akahubiri, nani anayestahili kukifungua kitabu hicho? Hapa kuonekana. Yohana akalia. Alafu mmoja katika wazee wa 24 akamwambia, usilie, yuko simba wa kabila la Yuda, huyu ameshinda, anastahili kukifungua hicho kitabu. Sasa akamuona sasa huyu simba wa kabila la Yuda, Yesu, amen, amekichukua kile kitabu.
Pale kwenye kile kiti cha enzi, akakifungua mihuri zake. Wakati anakifungua, wenye uhai wanne na wazee 24 walikuwa wamebeba mabakuli ya dhahabu yenye maombi ya watakatifu, na wamebeba na vinubi vya nyimbo. Tunaenda sawa sawa, eh? Walikuwa na huduma hizi mbili, moja kwa ajili ya praise mbinguni, ya pili kwa ajili ya kupeleka maombi ya Wanyakyusa. Lakini maombi yenu yanaweza yakawa yamecheleweshwa na wazungu, wakaanza kujibiwa wazungu kwanza, maana wazee 24 na wenye uhai wanne. Sasa ni nani anayepeleka maombi yako wa kwanza? Kwa hiyo yule wa mwisho kule unaweza ukakuta maombi yako yanachelewa, unakuja kufanikiwa umekuwa mzee, au unakufa hakuna majibu. Tunaelewana nyi watu, eh? Kwa hiyo huduma ya kupeleka maombi kwa ajili ya watu huku duniani wanaomba, kilipofunguliwa kitabu, mabakuli na waliokuwa wamebeba mabakuli walianguka. Walipoinuka hawakupeleka maombi, wakaanza kuimba wimbo mpya. Wimbo unasema hivi: wastahili wewe kukitoa hicho kitabu, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu wetu watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa kuangalia hapa, ninyi wote niliwaona kwenye kile kitabu, wakati Yohana anaona kile kitabu. Mlikuwa mle, mumenunuliwa kwa damu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema nimeshanunuliwa. Sema tayari mimi ni mali yake. Alafu kule kwenye ule wimbo, hawa malaika hawa wenye uhai wanne wanachonifurahisha, wanapomwimbia Bwana Yesu wakamwambia hivi, tena ukawafanya kuwa makuhani na ufalme kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Mwambie mwenzako, mbinguni wananisifu kwamba mimi huku namiliki. Sema natajwa huko kwamba hapa duniani mimi namiliki juu ya nchi. Piga kelele, sema natawala hapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako juu namna hii, sema hii mikono haiko mitupu, ina kazi, ina miliki, ina uchumi, ina miliki. Kuna damu ya Yesu kwenye mikono. Sema kwenye kichwa chake alivalishwa taji ya miiba, damu ilitoka. Juu yangu ninalo agano la damu, sitapoteza ufahamu wangu katika kufanya, kufikiri na kutenda. Amen. Hutakosa duniani. Mbinguni wameshasema unamiliki. Alafu kama unamiliki, nani atakaye kuja kukunyang'anya? Wewe ndo mmiliki sahihi. Mwangalie jirani yako, mwambie nani atakaye kunyang'anya haki yako? Wewe ndio unayemiliki. Haleluya. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Mwambie mwenzako maombi yako yalishajibiwa. Mwambie kabisa umeshajibiwa mambo haya. Wewe ndio mmiliki sasa. Yaani unatafuta majibu mengine wakati mbinguni umeshajibiwa. Mbinguni umeshatangaziwa, wewe ndio unafanya nini? Wewe umefanywa kuwa mfalme na kuhani kwa Mungu. Haleluya. Duniani huku wewe unatawala juu ya nchi. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Hebu sema imani yangu tangu sasa imebadilika. Tumesoma pale kwenye kitabu cha Wagalatia. Tumesoma. Mnakumbuka eh? Kwamba lazima, anasema andiko, anasema hivi, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Tumefungwa mpaka ije ile imani. Mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Anasema hivi, hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, hatuko kwenye ahadi. Tumeshajibiwa. Tumeshapewa. Ngoja niwaambie nyinyi wapendwa, Msifanye mchezo na maisha yako kuanzia saa hii. Yaani wewe mwenyewe acha hao wengine huko nje wanaofikiria wewe ni mdhaifu. Usije ukamtamkia mtu neno. Sinawafundisha saizi hapa? Si ndio nimekwambia wewe ndio mtawala hapa? Si ndio unamiliki hapa? Sema amen amen. Si ndio wewe umemshinda adui sahihi, hana nguvu tena kwako. Si hana mashitaka tena juu yako. Mashitaka ilifutwa. Hakai tena ndani yako akatawala. Piga kelele, sema hatawali ndani yangu. Sema hawezi kuweka umaskini hapa. Sasa nakuomba jielewe hivi. Jielewe hivi. Kwenye hiyo sura anasema na kama ninyi ni Wakristo, kama ninyi ni Wakristo, hii lugha naifurahia. Kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi sawa sawa na ahadi. Ikiwa ndio wewe ni Mkristo sahihi. Haleluya. Naomba ukifungua mdomo wako, fungua kwa kufikiria. Usimtamkie mtoto wako neno lolote baya. Usimtamkie neno lolote baya. Usisubutu kusema huyu mtoto hajaokoka. Usiseme hivyo. Usisubutu kusema huyu mtoto mkorofi. No. Mnanisikia watu wa Mungu? Wewe sasa hivi ndio unayemiliki juu ya nchi. Una mafuta ya ufalme, una mafuta ya ukuhani, una mafuta ya kutawala. Ukifungua mdomo hilo neno linatokea. Mnanisikia ni Wakristo? Hilo neno linafanya nini? Yaani ukisema mwaka huu lazima nijenge, utajenga. Ukisema, ukiamua useme mwaka huu sasa nimeamua mwaka huu najenga. Hauna kazi, hauna mshahara, hakuna mtu anakusaidia, hauna mfadhili, lakini nimesema. Ukishasema, nataka nikwambie hivi, unaongea sio kama mtumwa. Unaongea kama mrithi, unaongea kama mtawala, unaongea kama mmiliki, unayemiliki juu ya nchi. Vitu vile unavyoviongea kwa sababu una mafuta ya ufalme. Mwambie mwenzako sio maombi. Makosa yenu ninyi mnaishi kwenye agano la kale, kwenye maombi Mungu hajatenda. Na wakati umeshatiwa mafuta. Mbinguni watu wanaimba wanakusifu wewe ni mfalme huku duniani. Alafu wewe huku duniani unasema nalogwa. Sasa mbinguni inakuwa confused kabisa. Sasa nani analogwa tena jamani? Mgeukie jirani yako mwambie nani anakuloga tena? Mwambie kama anakuloga amejiloga. Mwambie kwa sababu mdomo wako sasa hivi ni wa kifalme, mwambie anayekutafuta atapigwa. Mtamkie, mwambie nimekutangazia baraka. Haleluya. Piga kelele sema nimeshatangaziwa baraka. Piga kelele sema kuanzia saa hii watanijua mimi natawala. Jamani, haya maandiko ni yenu. Anasema kama ninyi ni Wakristo basi ukomo wa ubishano umeondoka. Ninyi sasa ni mzao wa Abrahamu na warithi sawa sawa na ile ahadi. Ukiniambia unateswa duniani, wewe fanya hivi. Si jana niliwaambia hivi, yule jamaa alikuja akanigusa uso nikasema tu paralyze. Sijakemea, sijasema shindwa. Uparalyze. Mke wangu akaniuliza vipi, nikamwambia kwisha. Ni nini? Jamaa mmoja amenigusa lakini nimeshamaliza. Akaniambia tuombe, nikamwambia niombe nini tena? Naongea kitawala. Sema kwa jina la Yesu, watajua nina mafuta hapa duniani katika eneo hizi tatu: ufalme, ukuhani, ninamiliki juu ya nchi. Nilikuwa kwenye nchi ya demokrasia ya Kongo. Haleluya. Miaka ya nyuma, wakati M23, acha hii ya sasa hivi, ile ya zamani, walikuwa wanatawala. Nikawaambia hivi kwenye mkutano wangu, na ndio wananishika, wananiongoza, ndio wananilinda, ndio wanatembea na mimi, wananipeleka hotelini, wako na mimi kanisani, kila mahali. Yaani nasindikizwa na magari yao na mabunduki. Nikaona jinsi ambavyo kwenye video watu walivyouawa vibaya. Nikasikia roho yangu imekasirika. Ndio wananibeba na gari zao. Nikisimama hapa, wako hapa na mabunduki.
Mabunduki na maminyororo kabisa. Sijawahi kulindwaga namna hiyo na sipendage, lakini basi kwa sababu ilikuwa ni wakati wa vita. Na wananiita mimi nabii. Mimi sio nabii. Mnanisikiliza eh? Nabii ni mtoto kwangu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mrithi. Nabii mpaka aoteshe ndoto, mpaka apewe maono. Mimi nalala chumbani kwa baba. Mwambie mwenzako, wewe unakaaga wapi? Mgeukie jirani yako mwambie mimi ni mzaliwa kabisa. Nimezaliwa na Mungu. Mimi sio mtumwa. Nyie mnakimbilia kama nabii, kumbe ni watumwa tu. Wewe ni, si tumesoma hapa? Ukawanunua watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mnyie hayupo hapa. Mtu wa Kibondo hayupo hapa. Mwangalie mwenzako unamuuliza unatokea wapi wewe? Mwambie hata na wewe upo. Wewe mwangalie hata kama ana sura ya kufurahi, mwambie tu hata na wewe upo. Maana kuna mtu hata akicheka hujui kama amecheka. Mwangalie tena mwambie hata usipocheka hivyo hivyo tu. Maana hata kama umebarikiwa hujui kama umebarikiwa. Haleluya. Hebu sema mimi sio wa kawaida Bwana. Nikawaambia wale viongozi wale na kamera kama haya yalikuwa sio mangapi ya television zote kubwa za dunia. Maana mkutano wangu ulikuwa na zaidi ya maelfu ya watu. Nikawaambia M23, huu ni mwezi wa 7, amfiki mwezi wa 12. Hamtaendelea kukaa hapa. Wakaniambia, hawakunijibu na hakuna mtu alipiga hata makofi. Wakristo wamenyamaza hivi, waoga. Ujibu upige makofi kama utatoka kwenye ibada. Na nilipotoka kwenye jukwaa wananisindikiza na saluti, wananipigia, wananipeleka mpaka kwenye hoteli, wanalala hapo nje wananilinda. Na huku nimeshawaambia hamtakuwepo hapa. Nimemaliza kuongea. Hiyo hiyo wiki ninaondoka pale nchi ile. Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama likaeka kikao cha dharura. Maneno yangu nimeongea yakaenda, yakaingia kwa katibu mkuu wa usalama wa Umoja wa Mataifa. Wakasema tupeleke majeshi ya Umoja wa Mataifa kwenye yale maeneo ya vita. Tupeleke Tanzania, tuwapeleke wa Malawi, tuwapeleke na Afrika Kusini. Mimi naongea, Umoja wa Mataifa wanatekeleza haraka. Na mimi nataka nikwambie hivi, ongea tu, kuna kitu kitatokea kwenye njia yako. Ongea tu, kuna kitu kitatokea kwa watoto wako. Ongea tu. Piga kelele, sema kuanzia leo nitaongea. Mimi naongea, wewe fikiria, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakaa kikao. Kisha mimi nimeongea. Jeshi la Tanzania likaenda, jeshi la Malawi likaenda, jeshi la Afrika Kusini. Pakatokea vurugu kati ya Tanzania na M23. Askari wa Tanzania kidogo wakapigana na M23, akaumizwa askari yetu mmoja. Kilipotokea kile kitendo, serikali ya Tanzania ikasema, hapana, hawa jamaa tuwezi. Wakaanza kuwavuruga. M23 waliondoka. Walikimbizwa na jeshi la Tanzania. Wakahamia Uganda na Rwanda. Wakakimbilia huko. M23 haipo. Mwezi wa 12 nafika, hawapo. Na mimi huku nimeshakula huku chakula nimetulia, kumbe natoa kazi mahali. Mwangalie jirani yako, mwambie tunatawala juu ya nchi. Haleluya. Hii maisha ya kuomba, unaomba katika jina la Yesu. Shetani wewe, shetani uniwezi. Alishanyang'anywa hiyo nguvu. Wewe sasa unatakiwa kusema Bwana Yesu asante, umenifanya kuwa mfalme, umenifanya kuwa mtawala, hakuna wa kunitisha, hakuna wa kunishitaki. Hayo ndo maneno ya kuongea, si kuanza kusema nakataa roho ya baba yangu, roho ya mama yangu. Baba yako na mama yako wametoka wapi hapa? Mmelogwa na nani? Jana ulikuta ni Kristo kabisa limesoma, ninajitoa katika madhabahu ya baba yangu. Wewe Mungu wewe. Baba amekusomesha hata kama alikuwa anakunywa pombe. Unahangaika nini na yeye tena? Wakati umeshazaliwa mara ya pili. Piga kelele, sema nimeshazaliwa mara ya pili. Sema tena, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Sio mimi tena naishi, bali Kristo anaishi. Unakuta Mkristo amejivua kwenye madhabahu tangu Januari, anaomba kujiondoa kwenye madhabahu baba. Najiondoa kwa damu ya Yesu. Uwe. Mwangalie jirani yako, mwambie tangu umejivua imekusaidia nini? Mwangalie, mwangalie, mwambie kama sio umbea wa kiroho. Yaani mnadanganyana bado mnayo madhabahu wakati hauna. Wewe sio mtumwa tena. Hawakuwezi tena. Ulishahamishwa. Nisomee hilo andiko. Msomi wangu nisomee Wakolosai 1:13. Kuna wimbo anaimbaga kwenye kitabu, nimekombolewa naye aliyenirehemia kwa bei ya mauti ya nimekuwa mtoto. Kumbe mnauimbaga eh? Nakombo kom lewa na ima. Piga makofi na vigelegele vizuri. Tusomee tafadhali. Huyu mwandishi wangu ataondoka na huu upako hapa. Atakuja akajikuta tu anahubiri vizuri sana siku za mbele hapa. Shauri yako, kama unakataa kuhubiri, nimeshatamka utahubiri tu. Utakuwa hapo umeshaingia kwenye ngoma ya Kiyahudi. Utaicheza tu. 1:13 wa Kolosai.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Naye alituokoa. Sema nimeshatolewa kwenye nguvu za giza. Akanihamisha, akaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unaondolewa huku, unawekwa huku. Alafu bado wewe unaona bado, wewe unaona bado. Na andiko nasema ametuokoa, au he has delivered us from the power of darkness and translated us. Tafadhali jamani tuelewane hapa. Alitutoa tayari. Haleluya. Hebu sema nimetolewa. Ili kundi la hawa vijana wasimame. Hebu nyie vijana wanne mkuje hapa. Mkuje hapa. Mkuje hapa mara moja. Simama mbele yangu pale. Na wewe simama hapa nyuma yake. Na wewe simama hapa nyuma. Kila mmoja amshike mwenzake kwa nguvu. Kumbatie kabisa, usimwachie. Usimuumize, lakini mshike tu. Maana jamaa da anang'ang'ania utafikiri. Na wewe sasa nishike. Asio jamaa ananivunja mbavu. Nishike. Huyu jamaa ana nguvu. Sasa wakati unasikia injili, sema amen amen. Kabla hujaokoka hawa jamaa wanakufuata kila siku. Tutembee twende. Anayekufuata anaweza kawa ni njaa, pesa huna, magonjwa. Hawa jamaa hawakuachii kwa sababu wewe ni mali yao. Sasa wakati umekutana na injili, ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ukaamua kuweka mkono juu, nimeamua kumpa Yesu maisha. Hii mikono ya kukushika inaondolewa. Sawa sawa eh? Ikishaondolewa, sasa nani ana nguvu wewe? Una nguvu ya kunitoa hapa? Njoo. Kuja hapa wewe. Mdogo mdogo lakini ase mimi ndio ugomvi. Utanishika kweli? Kuja mbele yangu basi. Unaitwa nani bwana? Sasa wakati injili imeshakuja, nimeamua kuokoka. Huyu jamaa anaiondoa hii mikono. Iondoe taratibu tu, usimuumize. Akishamuondoa, unanichukua sasa, unaniondoa kwa hawa. Unanipeleka katika ufalme. Unanipeleka katika ufalme wa mwana. Ananiingiza ndani ya ufalme, alafu ananiketisha pamoja na Kristo huko. Sasa wale jamaa wanaanza kunitafuta huko, hawaruhusiwi kufika.
Kule watanitafuta wanioni, kumbe huku nimefichwa huku. Piga kelele, sema nimefichwa ndani ya Yesu. Msiende bwana, mbona mnaenda? Sijawaambia mwende. Mlishike tu mkono. Umebarikiwa. Amen, umebarikiwa. Amen. Amen. Piga makofi mazuri, sema nimehamishwa. Watanitafuta wataniona. Nimeingizwa kwenye ufalme. Haleluya. Piga kelele, sema hawataniona. Kwa jina la Yesu. Tunakubaliana eh? Si tumehamishwa. Mwangalie jirani yako, mwambie hata usiku na mchana wakikutafuta hawakuoni. Siku moja nilisikia hodi nyumbani kwangu, geti linagongwa. Asubuhi sana kama saa 12:30 hivi. Kijana wangu akaenda akafungua mlango. Nikamwona ni mwanamke anauliza, baba yupo? Mchungaji yupo? Akaambiwa yupo, amelala. Mimi nikafungua tu pazia kuchungulia kuona, mbona huyu mwanamke ni mke wa mganga? Asubuhi anatafuta nini? Asubuhi hii anakuja kwangu anataka nini? Mke wa mganga. Kijana akataka kumwambia asubiri nje ya geti, lakini akamwambia ingia. Nikamwambia mweke sitting room. Akaenda akakaa, mimi nikajiandaa kule bedroom nikatoka. Karibu mama, karibu. Shida nini nini? Akaniambia nimekuja na swali tu, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni nani? Si unanifahamu? Akasema ndio, najua ni mchungaji hapa, lakini sisi tuna chama cha wachawi wa hapa. Na chama chetu mama yangu ndo mwenyekiti. Mume wake anatoka Pemba, mganga kutoka Zanzibar huko Pemba. Akaniambia tunapoenda usiku kuloga nyumba za watu, kila nyumba tunayekusudia kuingia tunaweza, lakini tunakujaga kwako. Tukifika kwako hatuioni nyumba, unaihamisha unapelekaga wapi? Nikasema nyumba hii. Akasema ndio hii. Nyumba ya jirani hapa ipo, nyumba ya jirani pale ipo, lakini tukifika hapa nyumba hamna. Unapelekaga wapi? Hata maua ya nje hayapo. Hata na mimi nikashangaa. Kumbe Mungu akiniokoa anasema nakuokoa na nini? Na nyumba. Nikafikiri kumbe na nyumba yangu inaokokaga eh. Mwambie mwenzako kila kitu nilichonacho kinaokoka. Ongeza sauti, sema hata nguo yangu imeokolewa. Piga kelele, sema hata nywele zangu zina nguvu ya Mungu. Yaani mtu akijaribu kugusa chochote cha kwako, eti akachukua pesa yako aende akufanye wewe usifanikiwe. E Mungu we, ile pesa ikienda nyumbani kwake huyo mganga, inaenda kumfilisi yeye, inaenda kula kila kitu, kila kitu. Piga kelele, sema hawaniwezi. Nikafurahi kwamba mpaka nyumba tena hata sio ilikuwa ya kwangu, ilikuwa nimepanga, inahama. Inahama. Namshukuru Mungu, kumbe hata nyumba zinahama. Sasa acha nikwambie kweli, wakikujaribu hawatakuona, wakikutafuta hawatakuona. Piga kelele, sema nimeipokea imani. Sema imani imeshakuja. Haleluya. Kwenye hii imani akasema hapa hakuna Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, kwa maana ninyi nyote mmekuwa mmoja. Yaani wewe na mimi hapa Myahudi tumekuwa katika Kristo Yesu. Alafu unadhulumiwa haki na nani? Nani anaweza kukudhulumu? Nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie, saa hii hakuna binadamu aliye na mwili, kiumbe chochote cha kiroho ambacho kinaishi rohoni na kinaweza kikaeti na mwili wa mnyama au wa ndege, hawawezi wakafanya lolote kwako. Hawana hiyo power, hawana hiyo uwezo, hawana hayo mamlaka tena. Haleluya. Hebu sema kuanzia sasa nimejua mimi ni nani.
Sintamilikiwa na kiumbe cha mwili au cha rohoni anayetaka kunidhuru, atapeperushwa kama upepo wa kisulisuli. Si mnajuaga upepo ukipita ukichukua makapi shambani, ndivyo hivyo atakavyoondolewa, ndivyo hivyo atakavyoteswa, ndivyo atakavyopigwa. Wana wa Mungu, sijui kama mnanielewa. Mwangalieni Muisraeli kidogo, mjifunze. Maana hata Yesu anasema hivi, kwa mtini mjifu. Maana yake angalieni Israeli mpate nini? Maana mnakaaga kama vile hamjuagi. Israeli akichokozwa, niliwaambia jana, anakufuata mpaka na babu yako, anabomoa nyumba zenu zote. Jamani, hiyo iko kwenye sheria ya Kiisraeli. Jana, sijui ni jana au juzi, Qatar, nchi ya Qatar, tajiri sana ya Kiarabu, yenye heshima kubwa duniani kama nchi ya Kiarabu yenye kuelimika, lakini kwa sababu imewapokea viongozi wa Hamas na kuwapa mahali pa kukaa pale kwao na kufanya ajenda zao za kuishambulia Israel, Israel imetuma ndege zake sijui 10 mbali, ikapita juu ya nchi zingine za Kiarabu. Mnanisikia watu wa Mungu? Ndani ya taifa zingine za Kiarabu zinapita juu ya anga za hizo nchi na hawazioni hizo ndege. Zinaingia kwenye taifa la Kiarabu la Qatar, nchi ambayo ni tajiri sana, yenye kambi zaidi ya 300 za majeshi, na ni kanchi fulani kamezungukwa na kambi sio 300, zaidi ya 300. Lakini satellite zote zenye kushika usalama wa anga hazioni ndege. Zinapiga na zinabomoa bomoa na zinamaliza, zinarudi nyumbani salama. Na mimi nataka nikwambie, yoyote anayejaribu kukugusa wewe sahihi, Mungu anapeleka moto juu ya hao viumbe. Mungu anapeleka mawe. Kwa hiyo Gabriel akazuiliwa na mkuu wa anga Umedi. Yuko rais, yuko mfalme huku duniani, lakini huyu mfalme Mungu wake ndiye anatawala juu ya hilo anga. Sawa sawa eh? Na huyo Mungu wake anayetawala juu ya hilo anga akamzuia Gabrieli. Mnanisikia eh? Ndipo Mikaeli akaja, mpiganaji wa vita, akamsaidia Gabrieli, na yule mkuu wa Uajemi akashindwa, wa anga hilo la Uajemi, anaitwa mfalme wa Uajemi. Sasa Yesu alipokuja akaja kutufanyia nini? Akaja akafa kwa ajili yetu. Msikilize hii lugha eh? Muelewe vizuri, sema amen amen. Maana msipoelewa mtaanza kuombea mkuu wa anga, mkuu wa anga, mkuu wa anga. Maana maneno hayo nimeyasikia sana kwenye mahubiri na nimeyasikia sana kwa maombi. Alipokufa Yesu, Biblia inasema alimwendea Ibilisi. Katika Waebrania 2:14 akamwendea Ibilisi. Naye alipomwendea, Biblia inasema Waebrania 2:14 akamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Baada ya hapo Yesu akafufuka. Maandiko yanasema alipofufuka Yesu, Mungu akamweka juu sana katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa nini? Waefeso 1 anasema hiyo. Bwana asifiwe. Alipomfufua katika wafu, akamketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na nguvu na mamlaka na usultani, katika ulimwengu wa roho. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti na mbinguni. Mbinguni Mungu ndiye anatawala. Kwenye ulimwengu wa roho alikuwa Lucifer anatawala. Sawa eh? Sasa alipoangushwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17 18 anasema, nami nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni mpaka chini kama umeme. Kwa hiyo hapa juu kwenye ulimwengu wa roho hayupo. Kwa hiyo sasa Yesu alipofufuka amekaa katika huo ulimwengu wa roho. Haleluya. Sema amen amen. Lakini alipofufuliwa akufufuliwa mwenyewe. Biblia inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Hii ni kumaanisha na sisi tuko hapa. Ili anga ni wewe unaimiliki. Miungu haimiliki ili anga. Halo. Sasa ukiwa haujui, anga lako linamilikiwa na maadui. Ukishajua anga limilikiwi tena. Piga kelele, sema anga langu halimilikiwi na mtu. Sema kwenye ulimwengu wangu wa roho hapa nimeketishwa pamoja na Yesu. Ninatawala pamoja naye. Juu sana kuliko ufalme wote. Sema tena, juu sana kuliko mamlaka. Katika eneo lolote la ulimwengu wa roho hamna. Maana kwenye eneo la ulimwengu wa roho saa hii tumeketishwa pamoja na Kristo. Tunatawala pamoja naye. Juu sana kuliko ufalme wote na nguvu na mamlaka na usultani na kila mbingu na kila aina ya jeshi. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa katika ulimwengu wa roho ukishaingia pamoja na Kristo, ukakaa pamoja naye, hawa jamaa hawana mamlaka tena kwako. Hebu sema kuanzia leo, hakuna kiumbe chochote kitainuka juu yangu kinyume na mimi, kikanitesa, kikazuia mafanikio yangu. Kila kiumbe kiko chini ya miguu yangu, kimetupwa chini ya nyayo, na nikaamriwa nikanyage nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote cha kunizuru. Amen. Piga makofi, amen. Nikiwa kule Kilgoris, nikiwa kule Kenya, nilipotangaza usiku, amen, nimelala, bati likaangukiwa na kitu kizito. Nikakisikia iko kitu kabisa kimeangukia kwenye hiyo nyumba tulikuwa tunalala. Alafu akawa kama ametembea kwenye hiyo bati akiteleza, akaenda kaanguka hapo kwenye sakafu mbele. Nikasikia sauti kama ya mtu anayeguna. Nikajua huyu ni mtu. Dakika sijaisha tena, bati likaangukiwa na mwingine. Hivyo hivyo naye akawa ameteleza akaangukia hapo chini. Dakika hiyo hiyo nikamsikia mlinzi wa hoteli, ui, saidieni mchawi, mchawi. Maana wamekaa pale chini hawana nguo, hawawezi jinsi ya kuondoka. Tukatoka na kufungua milango, wamekaa hapo chini hawajielewi, hata kuongea hawawezi. Mchawi ameanguka. Umetoka wapi? Hajijui. Ameangushwa na nini? Hajui. Mwambie mwenzako hawezi kuja juu yako tena. Na maandiko yanasema hivi, kama Mungu akiwa upande wetu, akiwa, ongeza sauti, akiwa, ni nani atakaye kuwa juu yetu? Nataka nikwambie ukweli, wewe sio binadamu wa kawaida. Kama ninyi ni Wakristo, andiko lile la mwisho nasema pale kwa Galatia, kama ninyi ni Wakristo, basi basi, yani hakuna tena mahangaiko. Basi sasa mmekuwa warithi, sasa mmekuwa uzao. Piga kelele, sema watajuta sasa. Ongeza sauti, sema watajuta kwa nini wamezaliwa. Sema uzao wa nyoka utajuta. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie hautaonewa duniani. Jamani, mimi natamani iwe hivyo. Mnanisikia watu wa Mungu? Natamani hivi, ile mijusi mijusi ya kichawi, wale panya wale, si ndio eh? Wanakujaga umle ndani, alafu pesa hazikai. Ukipata mshahara tu pesa zinapotea potea kiajabu ajabu. Mara unaangalia mwisho wa mwezi umefika, umebaki na madeni. Alo. Kama kuna kiumbe atasubutu. Unanisikia nyinyi watu wa Mungu? Kama kuna kiumbe kitakachokuja kwenye eneo lako. Jana nilisema kawaida Myahudi anatoaga siku 6 za kufanya kazi. Siku ya 7 ni siku ya Bwana. Ni takatifu kwa Bwana, afanyagi kazi. Bwana anapumzika. Sasa maadui zako wanapewa siku 6 za kutengeneza na Mungu. Wasipotengeneza Mungu, Mungu ataachana nao siku ya 7.
Jamani, mimi ni mtafsiri wa Kiyahudi. Wewe unaiona Jumamosi au Jumapili. Mimi naiona kazi ni siku 6. Tengeneza na Mungu haraka, usimkosee huyu mwanangu. Ukimkosea una siku 6 za kutubu. Ukikosa hizo 6 unakufa mapema. Haleluya. Sema amen, amen. Kamda kangu kanakimbia, lakini nikupe ushuhuda mmoja wa mwisho. Haleluya. Mnanisikia lakini? Wangapi wanasema niendelee? Nina dakika 15. 12 kamili mimi namaliza. Amen. Katika maisha yako amini unachokiongea. Tunaelewana eh? Siku moja nilikuwa Marekani nasoma na mwanafunzi nayesoma naye mmoja Mwamerika, chuo cha Biblia, anaitwa Charles Gaskin. Tukiwa tuna drive kwenye highway tunaenda chuo, akapigiwa simu kakake atakufa. Siku hizi kwenye eneo la kisayansi, kwenye mambo ya kibiolojia, wana vifaa vingi sana vya ugunduzi wa magonjwa na kwamba uhai wa mtu unaweza oh mwanangu. Yeah. Iwe baraka kwako. Amen. Safi sana. Shujaa wa Bwana huyo. Watoto wa madhabahu wasiachane, usifanye mchezo na wao. Wanajua mbingu ilivyo nzuri kwao. Charles akaambiwa kaka yake anakufa saa 5 usiku, hatafika asubuhi. Kwa hiyo fanya haraka uje umwage kaka. Nilipoona ameshtuka, akamwambia Charles, okay, kama atakufa sisi twende tumuombee asife. Akasema lakini wamesema madokta wamepima, anasema atakufa. Nikamwambia ndio, madokta wanasema na vyombo vyao vinasema ukweli wakati mwingine, lakini sisi tuna mamlaka. Sasa hapana, tukimwambia atapona alafu asipone, unaweza ukashtakiwa kwamba umemdanganya marehemu mtarajiwa kwamba atapona alafu hajapona. Hii wazungu wana ukorofi. Kwa hiyo unaweza ukapelekwa mahakamani kwamba umemdanganya marehemu, umempa moyo wa uongo, umemtia moyo uongo. Kwa hiyo tusijaribu. Nikamwambia hapana, mimi nitamwombea. Akaniambia hapana, usifanye hivyo. Tukapita dukani tukanunua, akanunua maua na kadi, akaandika nakupenda na nitakumisi. Akaniambia na wewe? Nikamwambia hapana, mimi siwezi beba maua na kadi kwa sababu yule simwagi mimi, kwanza anijui. Rohoni nasema bora niende jela Amerika kuliko niache kumwombea huyu bwana. Tukafika hospitali, watu walikuwa wengi kuliko sisi mlioko pale, zaidi ya 500. Ndugu, familia nzima wamekuja, wameitana, wameenda kumwaga. Na yule bwana alikuwa anakaribia kufa, ni tajiri sana. Sasa tajiri akifa, si unajua watu wengi sana wanaumia. Kwa hiyo watu wengi wanaenda kuaga. Ukiwa maskini hakuna mtu anakuja kukuaga. Wanakuacha hapo mpaka unaenda kuzikwa. Wanasema Mungu amemchukua. Lakini tajiri akifa anasema mti mkubwa umeanguka wenye matunda. Hawana raha. Ngoja ufe, wengine wanamshukuru Mungu afadhali ameenda. Waliokuwa wanaingia ndani kumwaga hawaruhusiwi kukaa zaidi ya sekunde 5 10. Ni unamuona yuko amevaa mashine ya hewa, mke wake na watoto wako, madokta wake wapo, polisi nao wamekaa pale. Unaenda tu unaweka maua, unakupokea maua, unaweka maua pale, I miss you, I love you. Wakitoka wanakamua machozi. Hawatamuona kesho. Charles naye akaingia, mwanafunzi mwenzangu wa Biblia. Naye akatoka, hata muona kakake. Nikafikiria huyu Charles naye kichwa chake kikaaje? Yaani kweli ameenda kuaga bila kuomba. Si ujaribu tu hata kuomba. Jaribu tu. Si ni kweli jamani eh? Jaribu tu. Kwani kuna ubaya gani ukijaribu? Sasa wewe umeenda pale unasema kwaheri na unaye Mungu ndani. Si ujaribu ndugu yangu, hautakufa. Kwa jina la Yesu. Sema tu hivyo. Inaweza katokea muujiza. Mimi nikaingia. Kaangalia kwanza polisi huyo hapa. Kama huyo polisi naye amekosa kazi. Huyu jamaa anakufa. Huyu jamaa anakufa. Polisi anakaa hapo na bunduki anaangalia tu. Si akamate huyu anayeua.
Sasa uwezo wa kukamata huyo hawawezi. Wanatulinda sisi tulio hai. Na mtu anauawa pale na ugonjwa wa kansa. Nikafika kitandani. Sina maua, sina kadi ya kutoa. Nikamwangalia mgonjwa nikamwambia mimi ni pastor. Ama pastor, nataka nikuombee. Akasema pray for me. Nikamwambia unataka, nikamuuliza tu unataka kuishi au unataka kufa? Akasema nataka kuishi. Maana lazima kuwe na mapatano mawili. Kuna mgonjwa ukimwombea haponi. Kwa sababu moyoni amesema Bwana Yesu naomba tu nipumzishe. Huko moyoni anamwambia Mungu nipumzishe. Kwa sababu kwanza watoto wananitukanaga hawanisaidii chochote ili niende zangu mbinguni. Wewe huku unataka uombe, kumbe yeye ameshapatana eh? Kwa hiyo tutamzika huyu. Kwa sababu moyoni tutaenda pale na upako tutamwombea, lakini haponi kwa sababu yeye mwenyewe ameshamwambia Bwana nichukue mtumishi wako. Usijibu maombi ya jamaa. Lakini ukija yenyewe niombee, kumbe huku moyoni anasema hamna, ninaenda. Hello? Akiwa ameokoka, mtu aliyeokoka hafi kwa sababu Mungu ametaka. Mnanisikia nyinyi wa Kristo? Anakufa kwa sababu yeye aliyekuwa anakufa amemwambia Mungu nichukue. Mungu haui. Mnanisikia nyinyi wa Kristo? Mungu ndani ya Mungu hakuna mauti. Ni huyu anapatana na Mungu wake. Akishasema sifi, hata msipoomba anapona. Maana Mungu ana agano na huyo mtu. Lakini moyoni mnamnyanyasa nyanyasa na nini na nini, akashapata ugonjwa akisema ni heri tu niende zangu. Nakwambia hata mkiomba anaenda. Nikamuuliza yule bwana, unapenda kuishi au kufa? Akasema nataka niishi. Nikamwambia nakuombea neema, umpokee Yesu sahihi na utaishi. Akaniambia niombee. Nikamwongoza sala. Wakati namuongoza sala, polisi akanigusa. Na yeye kumbe hajafunga macho. Mimi ndio nimefunga macho. Kwa hiyo nilipotaka kunyamaza, akamwambia yule polisi, akatoa ule mpira akamwambia polisi, usimguse huyu. Huyu ni wa muhimu kwangu. Polisi akarudi nyuma, akawa amekaa nyuma yangu. Na mimi nilipojua nimetetewa na mgonjwa marehemu mtarajiwa kwamba huyu jamaa amekubali mambo, nikajua imani imeshaingia. Na ilikuwa nimepewa sekunde za kuomba, sasa acha niongeze sasa. Nikaanza maombi ya unafiki. Kwa sababu nimeshajua Mungu ameshamponya, ameshaamini, lakini acha niwakwaze watu. Nikaongoza sala, kumbe sasa na mgonjwa naye ananiombea ninyamaze. Mimi sijui, mgonjwa anasema Mungu mwambie mtumishi wako sasa imetosha, nikaangalie mwili wangu. Mimi sina habari. Kumbe na mimi naendelea kuomba Charles aumie na ndugu zake wengine waumie waliobaki nje. Kwa kule nje wanauliza what is going on? What is going on? What is going on inside there? Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Wanaambiwa kuna mtu anaomba. Ai. Wakaanza kununa. Nikamaliza maombi. Nataka kuondoka, sauti kaniambia mwambie utakunywa kahawa asubuhi na yeye. Nikamwambia saa nataka tunywe kahawa asubuhi saa 4 nyumbani kwako. Akaniambia you promise? Nikamwambia yeah. 10 o'clock in the morning nitakuwa nyumbani kwako tunywe kahawa. Akaniambia wow. 10 o'clock saa 4. Nikaondoka. Ile naondoka kila mmoja ananiangalia. Who is this man? Nani huyu? Charles amekasirika. Yule mgonjwa akamwambia dokta wake, nichukue kanipime maana kuna kitu kimetokea mwilini mwangu. Ameenda kuangalia ile kansa aliyokuwa nayo, hakuna. Mpaka asubuhi wamepata majibu, hakuna. Mauti ilikuwa imeingia ikatafutwa kwenye vyombo, haipo. Wanakuta uhai unatembea ndani ya mwili. Haleluya! Saa 4 yuko nyumbani na watu wote walio wajana na maua yao walioleta pale ya hasara wamekuja kuniangalia, huyu aliyesema jamaa hata kufa ni nani? Kwa hiyo saa 4 nimepelekwa nyumbani kwake. Nimemkumbatia naye amenishika. Nikasema huyu jamaa kweli alikuwa anakufa na nyumba nzuri namna hii? Na mke wake mrembo namna hii alikuwa anaenda wapi? Akanipa kikombe cha kahawa nikanywa.
Mimi naamini wewe ulivyo hapo ulipo, una uwezo wa kuzuia mabaya yote. Una uwezo wa kuzuia watoto wako wasiteseke. Una uwezo wa kutangaza afya. Sema na mimi amen. Sema kwa sauti, naweza. Jitangazie tafadhali. Tunaelewana watu wa Mungu? Sema hafi mtu hapa. Sema nitakula raha duniani hapa. Sema miaka mingi ya uzima na amani. Na yoyote atakayefungua mdomo kinyume na mimi atashughulikiwa kuanzia leo. Amen. Amen. Siku moja mhubiri mmoja akanipigia simu akaniambia, lakini unawafungua watu sana hiyo akili. Tuachie wagonjwa wakaje kanisani. Sasa wewe ukiwaambia wanapona, tutawaombea nani? Wewe waambie hivi. Wananiambia mimi. Waambie mwende, hautapona haraka mpaka tukuombee zaidi ya mwezi. Sasa unatuharibia kazi. Hawa jamaa hawatakuja tena kanisani maana sasa wameshafanikiwa. Nikamwambia wakiwa na afya ndo kanisa limebarikiwa. Wakiwa na uchumi ndo kanisa limebarikiwa. Sasa kila siku nawaambia hawawezi, hawawezi, kwa nini? Haleluya. Hebu sema kuanzia leo mimi ni mpanzi. Nitapanda mbegu zangu juu ya maisha yangu na wa nyumbani mwangu. Na kila mbegu nitakayopanda itazaa 1, 30, 60, 100. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Naenda kukugawia bahasha, nimeambiwa nikupe bahasha leo. Watu wa Mungu, sawa eh? Hizi bahasha mbona unaletea nyingi kwanza? Nipe.